Alama Media.
Na mpenzi mtazamaji wa Alama Media popote ulipo, leo ni Jumapili yenye furaha kweli kweli. Tulikuwa hapa kwa mtumishi Ngonela. Ibada hii ilikuwa njema sana, watu wengi wamefunguliwa, imekuwa ni baraka kwa watu wengi, mapepo wametafuta kwa kutokea, na tunao watu wachache ambao wameshuhudia kupokea kwa miujiza hiyo, na moja ya watu hao ni dada yangu hapa. Nimeshuhudia mambo makubwa kweli kweli yakimtokea. Naam, unaitwa nani dada yangu?
Kwa majina naitwa Catherine Bedon Mwaipungu.
Oh, Catherine, unajisikiaje kuwa leo ibadani hapa?
Najisikia furaha sana.
Hebu waangalie wapenzi watazamaji ili wawe na furaha kadri wanavyoendelea kukusikia. Naam, ni kitu gani kimekutokea leo hapa kanisani?
Nimemwona Bwana amenitendea mambo makubwa sana katika maisha yangu.
Awali ya sasa ulikuwa na changamoto zipi zinazokusumbua? Nimeona namna ambavyo Roho Mtakatifu amekutokea.
Nilikuwa na matatizo, nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kifua, lakini namshukuru Mungu kwa leo amenifungua, niko salama.
Oh, maskini, pole sana na hongera kwa kufunguliwa, maana Yesu alikuwa hapa leo. Nimeona matendo makuu sana ya Bwana yakiwa yamejitokeza. Mimi ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yako, na nadhani utaendelea kuwepo kanisani hapa kwa ajili ya kuendelea kufunguliwa na kufunguliwa. Ushauri wangu usimuache Mungu katika yote.
Amen.
Asante sana. Naam, alikuwa ni Catherine huyo akielezea namna ambavyo ameweza kupata kufunguliwa, kwa sababu haikuwa kitu rahisi kanisani hapa, lakini pia tunao watu wengine ambao walikuwepo hapa kanisani na nao pia wamepokea miujiza yao leo. Naam, unaitwa nani ndugu?
Naitwa Festo Julius Ndinga.
Unaitwa Festo Naam, unajisikiaje kuwepo kanisani hapa leo?
Julius Ndinga. Nimejisikia furaha sana, maana nami namshukuru Mungu tangu nilivyo.
Ndugu watazamaji wanataka kukuona, una lipi la kuwaambia?
Mimi nasema karibu Penueli, waje, Mungu atawabariki, atawanania, atawafungua wenye matatizo, wenyewe wamefungwa.
Na kwa wale ambao miujiza kama hii wanaona labda huenda ni miujiza ya kutengenezwa, una lipi la kuwaambia? Maana tumejionea live hapa leo kanisani.
Mimi nasema karibu sana, maana watu wenyewe walifungwa, wametendewa. Kwa hiyo tunasema karibu sana Penueli hapa.
Asante sana. Naam, alikuwa ni moja kati ya watu ambao na wao ameweza kufunguliwa. Sasa tunaingia moja kwa moja kanisani kwenda kuangalia namna ambavyo matendo makuu yakiwa yanaendelea. Kuna watu hapa, ibada imekwisha, lakini kama unavyoona watu wanaendelea kufunguliwa, miujiza inaendelea. Ni mambo ambayo huwezi kuyapata kienyeji isipokuwa ni kwa Yesu tu. Huduma hii ambayo iko mahali hapa sio huduma ngeni. Huduma hii iko kwa zaidi ya miaka 20 huko nyuma, lakini tumeamua kuwaletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kanisani ili uweze kufunguliwa mahali popote ulipo. Inawezekana uko nje ya eneo hili, uko mahali popote Tanzania, unaruhusiwa tembelea katika channel zetu zilizoko kwenye social media ambazo ni Alama Media. Utaweza kupata mwendelezo zaidi wa kile ambacho kinaendelea katika makanisa mbalimbali. Huu ni mwanzo tu. Tutakuwa kwenye kanisa hili, tutakuwa kwenye makanisa mengine pia. Mwaka huu lazima kieleweke. Lazima Naam, kama nilivyosema kwamba sasa ninaingia kanisani na hawa ni baadhi ya watu kati ya wengi waliofanyiwa mambo makubwa na wameondoka. Tutazungumza nao kwa kifupi ili kuweza kujua ni kwa namna gani wamefurahia na kupata baraka nyingi siku hii ya leo. Naam, dada, habari yako?
Njema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Dada Eliza, unajisikiaje kuwa ibadani hapa leo?
Yaani ibadani mahali hapa ni fire fire mwanzo mwisho.
Nimeona fire kweli kweli. Nimeona fire kweli kweli. Una lipi la kuwaambia labda wapenzi watazamaji wa Alama Media popote walipo?
La kuambia wapenzi wa Alama Media wasisite mahali hapa mara wapatapo tangazo hili au wapatapo taarifa hii, wafike mara mmoja waje wajionee Yesu alivyo hai. Ni hai kweli kweli, unamuona kwa macho yako ya roho na macho yako ya nyama anaonekana, maana matendo yake yanadhihirika wazi wazi. Yaani hii inaitwa live bila chenga, bila kuficha.
Naam, asante. Alikuwa ni moja kati ya wenzetu ambao tulikuwa sote hapa kanisani kuabudu pamoja na watu wengi waliokuweko hapa. Naam, habari yako dada?
Salama, habari?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, una lipi la kuambia ambao kwanza wamekosa leo kufika hapa kanisani, lakini matendo makuu ya Mungu ambayo yameendelea kutokea katika kanisa hili siku ya leo, una lipi la kuambia watazamaji wa Alama Media?
Mimi nawaambia ambao hawajaja na wakaribisha. Mahali hapa ni mahali patakatifu. Ni patakatifu kweli kweli.
Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Naam, asante. Na tuna bibi hapa katika ibada alijitambulisha kuwa yeye ni mgeni, labda tujue ametoka wapi na kitu gani kilimleta na sasa anajisikiaje. Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, nimesikia kuwa wewe ni mgeni.
Yani mimi ilikuwa naumwa tumbo kwenye kitovu.
Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo kwenye kitovu. Lakini baada ya kufika hapa kanisani unajisikiaje sasa hivi?
Nimepona.
Umepona? Umepona?
Nimepona.
Hebu mshangilie Yesu.
Amina.
Naam, habari za kanisa hili ulizipata wapi?
Nilipata kwenye redio kwa wanatangaza.
Aha. Ubarikiwe sana.
Amina.
Naam, alikuwa ni bibi huyo ambaye alikuja akiwa hoi kweli kweli, na tunamshukuru Mungu baada ya maombezi Mungu amefanya kitu kikubwa ndani yake na sasa anakiri amepona kabisa. Tunaye baba hapa pia, tungependa kusikiliza mawili matatu kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Amina.
Naam, wewe ni mgeni au ni mwenyeji?
Mimi ni mgeni.
Ni mgeni.
Ndio.
Umetokea wapi?
Nimetoka Ileje.
Ileje. Aha. Kipi hasa kimekutoa Ileje mpaka hapa?
Kuja kwangu hapa nimesikia redioni usiku mtumishi akihubiri akisema wenye shida na wenye kuhitaji msaada wowote unaweza wakafika hapa. Ndio nimefika hapa kwa ajili ya kuombewa.
Lakini unajisikiaje baada ya kufika? Yale uliyosikia redioni ndio haya uliyoyakuta?
Ndio yenyewe.
Naam. Na sasa unajisikiaje?
Niko vizuri.
Unakiri uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Sana tu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na pia tulikuwa na baba yetu ambaye naye alijitambulisha kuwa ni mgeni. Baba huyu alikuja akiwa na hali ngumu, lakini nimeshuhudia mwenyewe baada ya maombezi alikuwa anakimbia kweli kweli. Hebu ngoja tuseme naye tujue anajisikiaje baada ya maombezi. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kwa jina?
Mimi naitwa Mzee Jeremia Nyakunga.
Unatokea wapi?
Natokea Ihanda lakini mwenyeji wa Iringa.
Ni mwenyeji wa Iringa?
Ndio.
Kwa hiyo umeletwa hapa kwa sababu gani?
Hapana, mimi ni dereva lakini nimeugua, mke wangu yuko Ihanda pale.
Ndio.
Nimelala kama miezi mitatu hivi tangu nimeugua.
Lakini sasa baada ya maombezi unaendelea?
Naendelea vizuri.
Changamoto yako kubwa ilikuwa ni nini?
Changamoto yangu ilikuwa nashindwa kutembea na kifua kilikuwa kinajaa na mbavu zilikuwa zinabana.
Sasa hapa ulifikaje?
Hapa nimekuja na bajaji, alafu hapa nikatembea.
Lakini sasa hebu tembea nione, hebu tembea.
Sasa hivi na uwezo hata kukimbia.
Hebu mshangilie Yesu.
Asante.
Naam, ni babu huyo ambaye alikuwa ni mgeni na alikuwa akisumbuliwa na changamoto ya miguu, tumbo na kifua. Ilifika hatua akawa hawezi hata kutembea, lakini sasa tumeshuhudia akiwa anatembea baada ya maombezi hapa kanisani. Uko vizuri kabisa.
Niko safi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante babu na karibu sana. Una lipi la kuambia ambao bado wanaishi na changamoto uko waliko?
Ni kweli kabisa, wajitahidi kusikiliza redio ya
redioni, lakini pia wafuatilie Alama TV.
Alama TV Media.
Naam.
Ndipo watakapokwenda kupata uhakika wa kuponywa.
Asante na jina la Bwana libarikiwe. Na kama unavyoendelea kujionea maajabu makubwa katika eneo hili, nyumba hii ina mambo ambayo sijawahi kuyaona tangu nazaliwa. Kweli Yesu yupo. Lakini moja ya vitu ambavyo vilinishangaza nikiwa hapa ni changamoto za mtoto mdogo tu ambaye amepitia changamoto kubwa kweli kweli. Ninatamani tumsikie baada ya maombezi anajisikiaje. Mtoto, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Joyce Mbugi Ashenji.
Ndio, ulikuwa unaumwa, nimeona ukihangaika kweli. Baada ya maombezi unajisikiaje?
Vizuri.
Ni kitu gani hasa kilikuwa kinakusumbua?
Kwenye masomo.
Kwenye upande wa masomo ulikuwa unapitia changamoto gani kwenye masomo?
Mimi sijui.
Ulikuwa Ulikuwa huelewi.
sielewi.
Lakini sasa unatumaini gani baada ya kufanyiwa maombi?
Ni vizuri.
Uko vizuri. Basi Mungu akuponye, uendelee kuwa na afya njema ya darasani na hata nyumbani unapoishi. Basi Mungu akubariki sana. Asante. Usiache kuja kanisani, mtoto mzuri. Naam, nikiwa live hapa kanisani naona kuna mambo makubwa kweli kweli ambayo Mungu ameendelea kuyatenda mahali hapa. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnajisikiaje baada ya ibada? Mnajisikia vizuri? Naam, watazamaji wa Alama Media wangependa kusikia mkiteta nao kule waliko na kuwakaribisha hapa kanisani, lakini pia kuwaeleza matendo makuu yanayoendelea katika kanisa hili. Karibu, labda ungegeuka ili waweze kukuona vizuri watazamaji wa Alama Media popote walipo, wasiweze kupunjwa raha ya hii ibada. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ana Fema Kiputa.
Ndio, wewe ni mwenyeji au ni mgeni?
Mimi ni mwenyeji.
Ni mgeni?
Ni mwenyeji wa mahali hapa.
Una lipi la kuwaambia wale ambao hawajawahi kufika hapa kanisani?
Cha kuambia na kuwashauri ndugu zangu, nasema karibuni Penueli Miracle Center, kwa sababu tunaona matendo makuu ya Mungu, Mungu akifungua watu, mateso yakiwaachia watu. Bwana amempaka mafuta mtumishi wake na nguvu za Mungu ziko mahali hapa ili kuwafungua watu wenye shida na mateso mbalimbali.
Nimeona matendo makuu yakiendelea mahali hapa. Naam, una kitu chochote labda cha kuwaongezea wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuweza kufika leo hapa?
Cha kuwaongeza ni kusema, maana katika huduma hii inapatikana kila Jumamosi, mchungaji asubuhi ana saa 11 anahudumu pale hapa nani hapa NCL Tunduma, na saa 12 na saa 2 usiku anahudumu hapa NCL Tunduma, na kuingia mtandaoni unakutana na alama ya Medium huko, Alama Media huko ndiko unazikuta ibada zetu.
Alama Media.
Tunawashauri wa ndugu zetu wafungulie hiyo radio, waangalie na Alama Media.
Asante sana. Mimi ninakushukuru kwa ushirikiano wako na Bwana akubariki sana. Naam. Sasa najisikia kwenda kuonana na mtumishi wa Mungu ambaye bila shaka amefanya mambo makubwa kweli kweli mahali hapa. Mungu anamtumia. Hakika ukijishusha Mungu atakupandisha. Leo ni moja kati ya siku ambayo matendo makubwa sana ya Mungu yametokea, na kwa hali isiyokuwa ya kawaida tunafurahi pamoja kuona jinsi hali ilivyokuwa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam, nimeona matendo makuu sana Mungu akiyatenda leo kupitia wewe mahali hapa.
Ni mkono wa Mungu.
Hakika ni mkono wa Mungu. Nimefanya mahojiano na baadhi ya watu wawili watatu, ama kweli wamekuwa na furaha sana. Lakini siri yako hasa ni nini?
Siri ya hiki ni maombi, kwa sababu anayetenda haya ni Mungu. Mimi ni mtumishi wake tu, mimi ni chombo chake, mimi ni mikono yake, mimi ni kinywa chake. Mtendaji wa yote ni Mungu. Nafikiri umenisikia nikifundisha somo la Roho Mtakatifu kwamba hata Yesu wakati wa kuhubiri kwake alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu ambayo yalimuwezesha kutenda miujiza, kuponya, kufungua watu. Na baada ya kufundisha umeona kilichotokea. Kwa huu ni mkono wa Mungu.
Nimeona mtumishi wa Mungu, na hii Si mimi tu imenishangaza, lakini nimeona hata wageni wameshangaa. Wengine wametoka mbali kabisa kufika mahali hapa, na hii yote ni kwa sababu tu wamekuwa wakifuatilia sana vyombo vya habari. Kitu ambacho kimenishangaza ni kuona watu wakiponywa hapo hapo. Hii ndiyo imenishangaza zaidi, lakini wao wameshangaa zaidi, maana wamepata uponyaji. Waliokuwa hawawezi kutembea sasa wanatembea. Una lipi la kuwaambia watu ambao bado wanakaa na shida huko majumbani kwao?
Ni hivi, kwanza niseme kwamba Yesu alisema kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 16, anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, na watu watapokea Roho Mtakatifu, watanena. Ninachotaka kusema ni kwamba wale waliofungwa, popote ambapo unanisikia, umefungwa na nguvu za giza, umefungwa na magonjwa, inawezekana umekwenda hospitalini. Nina neno hili la kusema, unapokwenda kwa mwanadamu unakwenda na mambo mawili, kwamba anaweza akakusaidia ama sikusaidie. Unapokwenda hospitali unakwenda na mambo mawili, kwamba anaweza akakutibu ama akashindwa kukutibu, kwa sababu hata daktari analabudisha, ndio maana anaitwa tabibu. Anaweza akasema najaribu dawa hii, ikishindikana najaribisha nyingine, au anakulifaa. Lakini unapokuja kwa Yesu unakuja na wazo moja. Kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Hakuna ugonjwa, hakuna teso ambalo Mungu anashindwa kufungua. Kwa watu waje mahali hapa Penueli Miracle Center, watakutana na nguvu za Mungu.
Naam, Penueli Miracle Center. Kwa wale ambao hawajawahi kufika mahali hapa kabisa, lakini kwa bahati wako katika mji wa Tunduma au ni mgeni kutoka mahali popote, lakini utakapofika Tunduma utapaswa kufika mahali hapa. Namna ya kufika hapa ikoje?
Namna ya kufika hapa, mwandishi wa habari, kwa mfano watu wanatokea Vwawa, Mlowo, wanatokea Mpemba, Chapwa, wanapofika Tunduma mjini, barabara ya Sumbawanga Road, kuna soko maarufu kama soko la mazao. Mbele yake kuna shule ya JK Nyerere, tuko mkabala na shule ya JK Nyerere. Unapotokea pande hizo ni mkono wako wa kushoto. Utakutana na jengo kubwa la kanisa limefunikwa kwa bati za kijivu. Hilo kanisa ni la kwetu, na tunafanya ibada nyuma ya hilo jengo kwa kuwa bado hatujahamia kwenye hilo jengo. Na kuna hema la mabati kwa sasa, lakini siku chache tutahamia kwenye hilo jengo jipya. Lakini anayetokea Msongwe, anayetokea Sumbawanga, anapofika shule ya JK Nyerere, mkono wake wa kulia kuna shule ya Grace Medium English. Mita chache, hatua chache, mkono wake wa kulia atakutana hilo jengo. Kwa aje hapo atakutana na bango la mchungaji ambalo mimi mwenyewe unayenisikiliza. Ingia humo ndani utakutana na mkono wa Mungu.
Asante. Ametoa maelekezo mazuri kwa wale ambao wanatamani kufika mahali hapa, lakini kwa wale ambao ni wenyeji wa hapa bila shaka watakuwa wanapafahamu vizuri, lakini kwa wale wenyeji wale wageni wataweza kufuata maelekezo haya. Namna labda tuombe kupata namba ya simu kutoka kwake, inaweza kuwa rahisi zaidi.
Na kwa nyongeza, inawezekana kuna mtu anatamani, anatafuta mahali pa kuabudu, pengine umefukuzwa, umetengwa, kwa hiyo inawezekana kuna dhambi inakung'ang'ania, unashindwa kuiacha, na kuna wamekuchoka. Ukija Penueli utafunguliwa, hiyo roho haitakutesa tena. Njoo mahali hapa, abudu pamoja nasi, ungana na kanisa la maelfu. Namba yangu ya simu ukitaka kuwasiliana ni 0653 272 303, yani 0653 27 23 03. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Nenda kwenye YouTube, andika Alama Media kwa lugha rahisi, lakini Alama Media, utakutana ibada zetu hapo. Lakini nenda Instagram, andika Penueli Miracle Center. Nenda pia Facebook, utakutana nasi na mafundisho mbalimbali nafundisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini fuatana nami kwenye kituo cha Tunduma FM, NLC Tunduma FM 92.1, siku ya Jumamosi saa 11 alfajiri hadi saa 12 na saa 2 usiku hadi saa 3.
Na siku zingine kama Jumatano, Alhamisi huwa naweza kupatikana kwenye hicho kituo, na Mungu wangu atakubariki. Amini, Mungu atakutendea. Shalom, shalom.
Ubarikiwe sana Bwana Mchungaji, na sisi tunayo furaha sana kwani habari hizi zimekwisha kuwafikia. Nikiripoti kutoka hapa Penuel Miracle Center Tunduma, jina langu ni Prince Nandonde, Alama Media. Asante.
Alama.